Jeshi la Polisi kanda za nyanda za juu kwa kushirikiana mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe, tumeshirikiana katika kuhakikisha eneo hili tunakomesha uhalifu kwa kupambana nao kwa kuanzisha utaratibu wa kuweka vikosi ambavyo vitafuatilia matukio ambayo yametokea, na kumekuwa na mafanikio kama ifuatavyo. Mikoa yetu hii imefanya kazi kwa pamoja na tumeweza kukamata watuhumiwa wapatao 87, na katika watuhumiwa 87 hawa ni watuhumiwa 17 wanaohusiana na unyang'anyi na kuna watuhumiwa 18 wanaohusiana na uvunjaji wa nyumba na kuna watuhumiwa 6 wanaohusiana na mambo ya utapeli, watuhumiwa 7 wizi wa pikipiki, watuhumiwa 35 madawa ya kulevya aina ya bangi na watuhumiwa 4 ni kwa ajili ya makosa ya pombe moshi. Nimeongelea kwanza kuhusiana na watuhumiwa 17 wanaohusiana na unyang'anyi wa kutumia silaha. Kuna tukio limetokea Njombe. Tukio lililotokea Njombe la kutega magogo katika barabara, highway robbery. Wamekamatwa watuhumiwa 15. Katika watuhumiwa 15 hao waliokamatwa, watuhumiwa watatu ni wanawake, wengine waliobakia ni wanaume, na watuhumiwa hao wote wamehusishwa na unyang'anyi. Na baadhi ya vitu vilivyoibiwa tumeweza kupata simu 4, tumeweza kupata silaha za jadi, haya ni mapanga na sime. Na pia katika matukio hayo watuhumiwa 7 wamepatikana eneo la tukio siku ya unyang'anyi uliofanyika, na watuhumiwa watatu wamepatikana Ruvuma, na watuhumiwa mmoja amepatikana Mafinga, na watuhumiwa hawa wanne ni watuhumiwa ambao wanatuhumiwa kwa kuwaficha na kuwasaidia wahalifu hao ambao tumewakamata. Kwa hiyo sasa hivi tunawasihi watu wa Njombe, wale wote walionyang'anywa waweze kufika kituo cha polisi Njombe kwa ajili ya kupatiwa vifaa vyao ama kwa ajili ya utambuzi wa wahalifu na taratibu zingine ambazo zitasaidia katika upelelezi. Na kwa nyanda yetu hii ya nyanda za juu tumekamata gari moja aina ya X-ray lenye namba T 571 DXS. Hii ni gari ambayo watu wanapanda, ni matapeli, ni wezi. Wanafika katika duka moja na kumrubuni muuza duka wakiuliza bei huku na huku, na wengine wakibeba vitu vingine wakiweka kwenye gari. Na bahati nzuri wakati hawajaondoka wameweza kukamatwa, na gari hilo tunalo, liko mkoani Mbeya kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria, na tayari wameshafikishwa mahakamani. Kuna wanaume watatu na wanawake watatu. Kwa hiyo kuna pikipiki 8 ambazo tumezikamata katika nyanda za juu. Hizi pikipiki 8, cha ajabu zaidi kuna pikipiki moja aya namba STL 3200 aina ya Honda. Hii ni pikipiki imeibiwa hospitali ya Uhuru iliyoko Chamwino Dodoma. Tunaomba wenzetu wa Chamwino Dodoma, njooni mchukue pikipiki ya serikali, na mtuhumiwa tunaye hapa ameiba na akajifanya mfanyakazi wa serikali na kuanza kudai ushuru, sijui ushuru unadaiwa huko vijijini. Haya, kuna swala lingine lililojitokeza hapa tena ni aina ya madawa ya kulevya bangi. Tuna kilo 118 tumezikamata katika eneo hili la nyanda za juu. Pia kuna pombe za moshi zigongo lita 60. Alafu pia kuna TV 5 za ukubwa tofauti zimekamatwa. Alafu kuna laptop 3 zimekamatwa, desktop 6, SPU 6, monitor 4, keys, keyboards 4. Vifaa hivi ni vifaa ambavyo vinatumika maofisini na vimekamatwa vikiwa vimetambuliwa vinatumika chuo cha utumishi Mbeya Uyole. Hivi vifaa vimekamatwa na ni vifaa vya chuoni. Pia tuna simu mbalimbali, kuna simu janja na simu zingine 22 tumekamata. Betri tunazo 18 za magari na betri 2 kubwa ni za sola, hizi pia zimekamatwa. Pia kuna GPS mashine zinatumiwa na watu wa ardhi, aidha watengenezaji barabara ama watu wa ardhi. Hiyo tumeikamata mashine moja. Kuna kishikwambi kimoja tumekamata. Kuna idara zimepewa vishikwambi. Wale idara ambazo zimeibiwa vishikwambi, njooni kituoni, vituo vyetu nyanda za juu, muweze kuangalia hiki kishikwambi kama kinahusika na ofisi zenu. Tuna vingamuzi viwili, Azam na DSTV viko. Cherehani moja tunayo, mtungi wa gesi moja tunao, sabufa 4 tunazo na spika 4 zipo. Vifaa mbalimbali vya hospitali pia vimekamatwa. Kuna mikasi, kuna viwembe vya kufanyia operation Na vitu vingine vingi vimekamatwa. Kama kuna hospitali imeibiwa vifaa hivyo, tafadhali tunaomba mfike vituo vya polisi kwa ajili ya kuulizia hilo.
Wanahabari, mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi Alan Bukumbi. Kama ambavyo makamanda wenzangu wameongea, kimsingi ushirikiano ndio unajenga msingi wa mafanikio katika kazi maeneo yote. Kama tulivyofanya sisi, tumekutana katika vikao mbalimbali, tukajenga ushirika, tukabadilishana uzoefu ambao pia tunao kila mmoja kwa nafasi yake, lakini imetusaidia. Maana yake tunasema umoja ni nguvu. Tunasema katika utawala wa himaya tunajitahidi kutaka kutanua wigo zaidi, kila mmoja aijue himaya ya mwenzake, kwa sababu uhalifu ambao unatokea katika maeneo yetu kuna baadhi ya maeneo unafanana. Mfano utaona kuna watuhumiwa wamekamatwa mkoa wa Ruvuma, kuna waliokamatwa mkoa wa Njombe, kuna waliokamatwa Mbeya, wengine wamekamatwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wote hawa wana umoja, watuhumiwa wana umoja. Kwa hiyo sisi pia kama wao wana umoja, sisi tunatakiwa tuwe na umoja ambao ni wa karibu zaidi kuhakikisha kwamba tunakabiliana na uhalifu katika maeneo yetu.
Kutokana na ushirikiano huu ambao mmeuona, mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ni mmojawapo katika makamanda ambao tumekubaliana kufanya ushirikiano huu wa pamoja ili tuweze kuzuia uhalifu kwenye kanda yetu ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tumeona kabisa ushirikiano huu umeweza kutupa mafanikio makubwa sana, na hawa watuhumiwa ambao wametajwa jumla 87 ni idadi kubwa sana, na sisi jeshi la polisi katika nyanda hizi za juu, nyanda za juu kusini tumesema hatuishii hapo, tutaendelea kukamata mtu mmoja baada ya mwingine, hata wale ambao wako nje ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tunashukuru sana pia wananchi kutokana na mwitikio wao wa kuona kwamba ipo haja sasa ya kushirikiana na jeshi la polisi ili uhalifu uweze kuisha katika maeneo yao.